Kati ya mimi na wewe, nani mwanaume hapa?
Wewe.
Sasa niache mimi nikapumzike.
Hivi kaka Obi una nini kwani? Yaani kwamba hapa ninavyoongea mimi nachekesha au sio? Nabwata hapa yani.
Unasemaje wewe?
Kama ulivyosikia.
Wapi tena hiyo?
Nenda hivyo huko.
Yosa, nisikize ngombe kitu kimoja. Sijaja kwa wema kabisa leo hapa. Nimekuja kwa shari. Na shari yenyewe sasa nahitaji pesa zangu.
Kusema kweli mpenzi wa Mungu Steno, mimi kwa sasa sina pesa. Naomba univumilie kidogo.
Nikuvumilie kwenye hela yangu. Kwenye mane. Hivi nyinyi mpoje nyinyi? Mbona mkiwa mna shida zenu mnakuja kabisa kwa wema kabisa yani. Tena mnakuja mnaongea maneno mengi tu mazuri. Lakini mkishapata pesa sasa kulipa inakuwa mtihani. Kukopa harusi, kulipa matanga. Jose, nisikize ngombe kitu kimoja. Mimi sio mtu mzuri kabisa. Yaani niangalia hivi hivi na sura ya mama yangu hii, lakini mimi nina roho mbaya. Yaani mwenye roho mbaya mwenyewe nimemfundisha mimi roho mbaya. Mimi mara mbili nahitaji pesa zangu. La sivyo nakuchukua tunaenda kwa mwenyekiti.
Asa Steno, mimi na wakati tunakabidhiana pesa hatukwenda hata huko kwa mwenyekiti. Kwa hata ukienda haitaleta maana yote, naomba tu nivumilie.
Maana ipi? Maana gani unataka wewe? Maana mimi langu kuipata tu na pesa yangu nitaipata. Yaani sijawahi kudhulumiwa hata siku moja. Sikia. Naondoka hapa. Ila ukiona mguu wangu mrudi tena hapa kwako, nakuja kuchukua kila kitu kilichokuwa humu ndani mwako. Yaani nazoa kila kitu. Sijui naelewa vizuri. Sina masiara kabisa kwenye hela. Hujui hela zangu nazipata vipi? Napata hela zangu kwa shida sana. Shuaini wewe. Tena nahitaji pesa zangu kwa wakati. Kiembe mkundi wewe.
Majibu yako wapi? Maombi yanapotea. Mbingu imechoka kusikia sauti zetu za woga. Ni utulivu wao mwisho, hakuna anayejua. Tunasubiri kama mashua katikati ya bahari kuu. Hii ni ya tsunami, hii ni ya tsunami, tunazama.
Oi, samahani. Kipunje, mimi nafahamu kweli unanidai. Sasa ni kipi ambacho kimefanya mpaka wewe uje mtaani kuchukua redio? Ina maana unanidharau au unaniweza sana? Kwa sababu mimi ninachofahamu mdaiwa afungwe, na sijasema kwamba mimi sikulipi. Nilisema kabisa nakulipa, ila univumilie kwa sababu raundi hii michongo imeenda ndivyo sivyo ndugu yangu.
Oh, asikia. Haina cha mdaiwa afungwe hapa, hata kama adaiwi anafananishwa afu bado poa. Wewe nimekuelekeza mara ngapi kuhusu kunikinda milunda yangu kila siku napiga piga kona. Wewe ukachukulia mimi tozi, mimi mshamba, kiande mtaa huu, baridi. Sasa mimi ndo nimekuja mtaani kwako nimeondoka na sabufa, alafu fanya vyovyote unavyotaka kama kwenda kushtaki baridi tu. Kama utoto shalala sana ni bado poa.
Nisikilize ndugu yangu. Unajua hii ni dunia, alafu sisi ni binadamu. Leo kwangu, kesho kwako. Kwa hiyo kitu ambacho nilikuwa nakihitaji kwako, unirudishie vile vitu. Kilo safi, mimi nitakukinda mazingira, ni bila shida mwanangu.
Yaani ulivyonipiga mkono hapa nikajua ile mwanangu unanikinda milunda yangu baridi na ishikishefa sasa hivi afu unaanza kuongea kwampo. Mimi sitaki maneno mengi sasa hivi nataka milunda yangu, na ukiendelea kuleta mapepe zile sabufa zako unaenda na sukuma alafu tena nimebuka mtaani kwako nakuja naondoka na mali nyingine. Kiande wewe unachukulia chikeni hii sura ya mama alafu roho ya baba kinega wewe.
Kwani jamaa yeye ananichukuliaje? Ina maana amesahau madili yote ambayo tulikuwa tukifanya huko nyuma na nilikuwa namzingatia vizuri tu yani. Kweli ukikosa pesa unaanza kudharauliwa hadi na watoto wadogo hao. Ila ngoja tutaona.
Eh.
Kabisa nataka nikatishe uhai kabisa eh.
Unajua Kipe, napoelekea tutakwazana sasa. Unajua kati ya wapangaji ambao humu ndani wanakujali sana ni mimi.
Sana.
Sasa kwa nini uko na tabia hizo? Daktari kakufunga vizuri, lengo kidonda kisitoe damu, lakini unaanza kubandua hivyo, maana yake nini sasa?
Yaani kata usichokijua baba. Hapa kumekala tu joto joto. Kwa nimefungua kidogo kapate uwawe aka kidono nakapulizia pulizia feni.
Da, I say you will make me die. Nitakufa sasa. Kwa sababu sina mtoto mimi ambaye ananitegemea. Ila wewe umenigeuza mimi kama baba yako. Unanitegemea mimi ndo nikulishe, nikutafutie chakula. Haya sawa basi nafanya kwa ajili wewe ni jirani yangu, tuko pamoja hapa, lakini bado ni tofauti. Nikufadhilije wewe? Mwaka kama punda. Haya nimekuletea chips hizi hapa ule.
Basi ngoja nikafunge kirudishie sasa. Tusigombane kisa kifunga tu kiba. Nikirudishia. Vipi ameweka na mayonnaise labda na kachumbari.
Yaani unawaza kachumbari, unawaza mayonnaise. Dawa zangu umekunywa?
Yeah. Yaani ulipotega tu hivi mgongo kiatu kiatu. Yahoo! Yaani sasa ninavyoongea hivi vidonge vitakuwa tayari vimeshachanganyikana na chakula cha asubuhi.
Sawa, sasa ngoja tule chips zetu.
Shikamoo mama.
Marahaba. Wewe binti. Njoo. Unakaa wapi wewe binti mzuri?
Nakaa kwa ustazi.
Kwa ustazi? Njoo.
Sawa.
Bye.
Bye.
Haya, tulizungumza nini? Maana masuala ya kutiana tena aibu.
Sikiliza, unajua hapa chukua kidonge kunywa.
Lakini mimi kidogo nilikiambia nenda pamoja na wenzio kikaanza kuleta ubishi ubishi. Hivi kinanichonganisha na wewe. Ili kumkomesha chini na maji. Anaenda hivi mkavu mkavu.
Safi. Tule sasa. Kabla ya kula kwanza nikunao.
Ore tuliniacha vishindo
Kafata wale. Iangalie.
Edi isuse.
Iangalie.
Awe kata tule bana mwisho akaja mgeni. Ah! Kidogo sema eti Mungu fundi. Choma chipsi fundi. Yaani amekadiria vichumvi vizuri. Yaani kuna legea hapa. Ambao tukua tuviazi tuwili tuwili na wewe.
Takula mwenyewe basi.
Unasusa si twaza. Ndio unasusa kula. We. Haya, unachukua viazi 16, mimi nachukua viwili. Kwa unamnyanyasa mgonjwa sasa. Kata tuheshimiane. Watakuja tuwatanisha hapa afu tuamini. Kabu kabisa kange. Sawa. Sawa.
Unamnyanyasa mgonjwa, si bora ningetaka tu nikafa tu mwenyewe sasa. Mtu anakununulia chakula baada ya kusimanga.
Imechafuka, mioyo imepotea, maovu yanafanya sherehe mchana kwea.
Ah, Danabu huyo, eh? Dada naona sio kupendeza pendeza, mtu majengo ule mpata huyu. Yaani usimwache maana anakupendezesha hatari.
Yaani utulie kama mwanamume ambaye kafumaniwa na mkewe. Si unanielewa? Na usijichekeshe chekeshe ili mradi nikuone mcheshi. Yaani nataka unielekeze vizuri. Nyinyi si wanafiki. Sasa unafiki wenu utaishia hapa leo. Nataka uniambie, ulimuona Ustazi na Zuu au hujamuona Ustazi na Zuu anatoka chumbani mwangu?
Sasa Danabu, mimi ya mazoea kuja pale kwako mimi nakuja ukiwepo wewe. Sasa mimi hizo habari za kumuona Ustazi na Zuu kule mimi nimezijuaje? Mimi kaleleza taarifa Nunu. Na sasa unamjua kabisa Nunu jinsi alivyo, mimi taarifa mimi sihusiki. Kwanza mimi unaanza ndio kunajua mimi sombea. Sinaga pigo za hivyo.
Kwa hiyo hujamuona eh?
Mimi sijamuona.
Kwa hiyo mimi ni mnafiki?
Labda.
Unasemaje? Unasemaje wewe? Hivi wewe mtoto wewe, mtoto una nini wewe? Eh? Nyinyi wanafiki sana. Yaani mmenifanya mimi nionekane Firauni, nionekane sifai. Nimemchamba Ustazi kisasa. Mtaenda kunieleza vizuri.
Nitaombea. Ile kuambia bila kuambia kana mimi mnafiki.
Sasa twende huko, ndio tunaenda kueleza vizuri wewe na ununu wako.
Imechafuka, mioyo imepotea. Maovu
Unajua blaza, inabidi sasa nikununulie kanzu nyingine. Mimi naona sasa hivi hiyo kanzu ishaanza kupauka, ishachoka. Umeona kofia hii? Kofia tena ishatoboka. Si unaishi vipi blaza yangu? Hapa kwanza nakuchapa kanzu na kuchapa na kofia. Sio stori zetu. Hiyo haina mbambamba, si unajua. Hapo kwenyewe nishamtia shemeji midusko. Anapika pilau, tuna celebrate yani. Yaani leo nimeamua kufanya hivyo. Na hapo kwenyewe hiyo kanzu kama alivyokuelekeza. Na nakupiga kanzu mpya, na kuchapa na kofia mpya, unyama yani baluza.
Mashaallah. Jambo zuri. Lakini mdogo wangu, ulivyotoka mjini ulidai maisha ni magumu, hakuna chochote kinachokuingizia pesa. Unanishangaza. Uniambia ununulie kanzu na kofia. Pia ndani sijui umeweka hela kwa ajili ya chakula. Hiyo pesa umetoa wapi?
Sikiza blaza, zima hisia, washa akili, mjini mipango. Si unajua vitega uchumi ndio vinavyonipa pesa.
Lakini kama ni za halali, ni haki yako kuninunulia mimi kaka yako. Maana kuna baadhi ya watu wanasema kumpa asiyekupa ni sawa na kutupa. Nimekuhudumia sana ukiwa mdogo. Umenitesa sana wewe. Na kingine uliniahidi kwenda msikitini. Unajua mdogo wangu, kwenda msikitini kuswali na kufanya mambo mema ni kujitengenezea mwenyewe adhina kwa Allah. Utakapolala kabrini, cha kwanza kuuliza ni swala. Hata siku ya kiyama cha kwanza kuuliza ni swala. Acha uzembe mdogo wangu.
Baridi hapo kwenyewe blaza. Mimi msikitini nitaenda, ila acha nipige operation. Ah, hapo kwenyewe mishale.
Astaghfirullah. Astaghfirullah. Allah mjalie mdogo wangu aweze kubadilika.
Hii ni ya tsunami. Hii ni ya
Yaani unafanya mpaka
Machozi yamekuwa mto wa safari.
Mawazo. Yaani mimi haki zangu za msingi sizipati. Eh? Nimekuwa sio mtu wa kufuliwa, sio mtu wa kupikiwa. Eti unamwaza mdogo wako. Nisikilize. Ngoja subiri. Sasa chukua hizo nguo zako, mfuate mdogo wako huko kwa alipo ili ukaishi nayo huko.
Usiseme hivyo Lubanza, nakuomba. Unadhani mimi nitaenda kuishi wapi? Sina pa kutegemea, nakuomba Lubanza, usifanye hivyo.
Ukaishi wapi? Ina maana kipindi wazazi wako wanakuzaa walikuwa hawajui kwamba wewe unahitajika kuishi hapa duniani? Nisikilize. Kama wazazi wangu mimi waliniandalia maisha mazuri na mpaka leo maana kinaishi sehemu nzuri, basi hata wazazi wako walitakiwa kuandalia maisha mazuri. Na kama walifeli, hilo mimi sijui, kwa sababu mimi sipo kwa ajili ya kuwagaia watu misaada. Toka hapa. Na hapo usirudi. Na kama utarudi, na kata kichwa chako iko.
Kila hatua ni kama jiwe la maumivu, lakini najua ndani yangu hata giza.
Mbwa wewe.
Njoo, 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 njoo. Njoo.
Sogea hapa kidege Joni wewe. Kumbe asidi eh? Fisadi si ndio? Ninachotaka hapa nikijua kitu kimoja tu, Subira huyo hapa. Nataka nijue kati ya Subira na wewe, nani kamuona Ustazi na Zuu?
Nabu, mimi nikwambia mara ngapi? Mimi sijamuona Ustazi na Zuu. Muulize huyo Subira aliyokuambia kwamba mimi nimemuona. Muulize vizuri labda.
Wewe kumbe chizi wewe eti. Yaani mbea unaleta kwangu afu unafanya chizi unasahau eti ili nionekane mimi mbea. Snitch sina akili. Sasa hivi nitaweza kuwa tai eti. Yaani kitu unaletea afu mimi niende nikapinda maneno juu chini juu chini eti. Wewe Nunu wewe, njoo kwa step mamangu. Maana nitakuchafua. Yaani sasa akili yangu mwenyewe imevurugwa. Kama uvuta ugoro mimi sasa navuta bangi.
Yaani wewe unaupiga umwili, unajua unatumia gharama gani kugaramikia? Au siku hizi mwenzetu unajikuta mandonga kuanza kupiga kila mtu unayemuona. Dada, kuja taratibu. Sasa nakwambiaje? Mmejiona eh? Mmejiona? Sasa ili mlilolifanya hapa limefika kwa mwenyewe na lisambaza mtaa mzima. Kesi si ya kwangu. Sawa nimesema, lakini hii inawageukia nyinyi. Ndio kwanza limeanza. Na umbea siachi hata kama mfanye nini. Ni sawa sawa na kumwachisha mlevi pombe, mnaweza? Sasa sikilizeni. Huu mmeuanzisha. Na wewe nimekupa umbea. Kilichokufanya umfikishie mwenyewe kitu gani? Mwanamke una kaba wewe. Unanisema mimi mbea kati ya mwenyewe mbea namba 2. Kwa sababu kama sio mbea, kilichokufanya utoe ngwala zako kutoka kwenu mpaka kwenda kumfuata huyo dada yake kumwambia kwamba mimi nimekwambia kwamba mdogo wake anatoka na ustazi kitu gani?
Kitu kufanya na kitu gani? Yule mishoga yangu. Huyo hapa pia dada yangu. Yaani kwa hiyo uniletea umbea nikae nao. Hilo sahau. Yaani ulivyoleta tu zile balance kutaka zipoe. Nikaanza kuzipeleka kama zilivyo. Nzima nzima kwa mhusika.
Tulia. Kumbe asidi asadi, asidi ana sababu, si ndio? Yaani nilikuwa nakuona kama ndugu yangu. Kumbe fisadi. Sasa sikiliza nikwambie, kwenye shughuli yako hautoniona, sitohudhuria kabisa.
Hey, wewe una nini wewe? Yaani wewe una nini cha kunitisha mimi? Sikiliza nikwambie. Yaani kwa taarifa yako, hata kama usipokanyaga kwenye shughuli yangu, nina jopo kibao la watu nyuma wananisubiri. Upo dada? Unanitisha kwa kipi haswa? Mtu mwenyewe mfupi. Yaani hata kama ungekuja kwenye shughuli yangu sijui kama ungeonekana. Alafu na wewe kunipiga leo sio kama ndio umefanikiwa kunipiga siku zote. Yaani mimi kama mandonga, nikipigwa kama nimepiga, nikipiga kama nimepigwa. Na nakwambiaje, hili halijaisha leo. Yaani ndio kwanza limeanza. Siku kukutana na mimi, kimbia, maana nitakutia ngumi moja hiyo. Utapasuka kichwa, ubongo wako umwagike. Maana naona unanizoea sana. Alafu sikilizeni nyinyi wachafu kuoga, msojua kuoga, sawa? Mimi mbea siachi. Na sitoacha. Na nitafanya umbea mpaka mtaama kwenye mtaa. Pumbavu.
Nenda bwana huko wewe, unamtisha nani? Ovyo.
Oya sikiliza, hadi mimi ndio mtoto wa kihaya, mtoto akamgisha. Sasa subiri, yani tuoneshana hapa mtaani. Yaani zile zile tu. Asa mama kama makini. Wewe tunakula chizo hata ile umevurugwa. Asa mimi nimechanganywa.
Achana naye bwana, tondoke.
Muone mboga yule kwa hujui.
Twende bwana.
Mamangu, karibu kwa mara nyingine na kusikiliza.
Mzee wangu, nina changamoto kubwa sana, hususan nyumbani kwangu.
Nikipika chakula, muda wa kula, chakula huwa kinaisha ghafla. Na pia nikiweka maji ndani huwa yanaisha ghafla. Kuna muda nilikuwa nagombana na familia yangu, nikijua labda wanatumia maji vibaya au wana matumizi mabaya ya vyakula ndani. Lakini siku hiyo nilibaki peke yangu nyumbani. Nikateka maji na nikayafunika vizuri ndani. Cha kushangaza, naamka asubuhi hakuna maji. Kama unavyojua, ukiwa na matatizo unatamani kumwambia kila mtu. Katika kuzunguka kwangu kuwaambia watu, nikajaribu kumwambia rafiki yangu. Yeye ndiye aliyenielekeza kuja hapa kwako, na ndio maana niko hapa. Naomba sana msaada wako.
Kwanza pole kwa changamoto ambazo unakutana nazo. Hilo ambalo umenielezea inawezekana ikawa lina ukweli ndani yake, kwa sababu kwenye huu mji hii ndio tabia yao. Nyumba kadhaa huwa wanapitia kama hayo ambayo unapitia wewe. Hivyo niseme tu kitu kimoja, kwa kuwa umeelekezwa kwangu na mimi kuwa msaada kwako, basi nitakusaidia.
Nashukuru sana mzee wangu kwa jinsi linavyonikabili na kuniumiza kichwa hili swala. Natamani tuondoke hata sasa hivi.
Kwa kuondoka muda huu itakuwa ni uongo, kwa sababu kuna mgeni ambaye anatarajia kufika hapa kwangu, hivyo namsubiria kwanza afike ndio naweza kutoka kwenda popote. Kwa hiyo ushauri wangu, kama itawezekana, kuwa na subira. Wewe ufanye maarifa hapa, uende nyumbani, kisha baada ya hapo ukae hata masaa 3, alafu uje tena hapa. Bila shaka itakuwa mgeni wangu ameshawasili. Tunaweza kuondoka mimi na wewe na kuelekea nyumbani kwako kulitatua hilo tatizo.
Nitashukuru sana. Basi naomba niutumie muda huu kurudi nyumbani kwangu.
Sawa, karibu.
Anawakomesha wachawi, anawafichua gizani.
Usiogope, hapa ndo nyumbani kwetu, na hao wanyama unaowaona tunawatumia huku kama usafiri.
Sasa mnawezaje kuishi mazingira haya hamna hata nyumba?
Nyumba zipo, ila kwa macho yako ya kawaida huwezi kuziona. Hata hivyo tayari umeshakuwa mmoja kati yetu. Yaani namaanisha nguvu zako kwa sasa unaweza kuzitumia vyovyote utakavyo, na ndio utakuwa mlinzi kwa mjomba wako, na hicho nilichokupatia uende ukamkabidhi mjomba wako.
Mimi niseme asante kwa sababu leo umeweza kutimiza kitu ambacho umeniahidi kwa muda mrefu na nilikuwa nakisubiri kwa muda mrefu. Asante sana.
Ondoa shaka kwa hilo. Kwa sasa unaweza kwenda nyumbani. Mimi nitakuwepo huku kwa ajili ya kuwasalimia ndugu zangu kidogo.
Imechafuka, mioyo imepotea, maovu yanafanya Sherehe mchana kwea, uchawi umekita kama mti wa miiba, na kila mtu anaogopa hata kivuli chake. Sioni mwisho, sioni mwanzo, ni kama dunia imesahau hazina ya upendo. Hii ni ya tsunami, hii ni ya tsunami, tunazama na hakuna chombo cha kuokoa. Hii ni ya tsunami, hii ni ya tsunami. Nani atasimama wakati upepo unavuma?